Mjambo wandugu wapendwa, habari yenu? Mimi ni ule ule Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimefika mbele yenu bwana, nimeatterrir bwana katika saa za asubuhi hizi kabisa. Nimesema acha kwanza niangalie vijana wangu, niangalie wandugu zangu, niangalie familia yangu, niangalie wapendelevu wangu wanasemaje. Na hapa nimekuja, mmoja ameniandikia kwamba Kolo Mboka, tumekumisi bwana, tumekumisi sana. Vile vile na mimi nawamisi sana. Kumisi maana yake kupenda. Nawataka. Nawapenda kabisa kirohoni, ndani kipendelevu changu ni nyinyi. Bwana. Tunataka ongelea habari za hapa ngambo ya Katokota huko. Katokota mnapajua, eh? Katokota Kamanyola. Katokota ni hapa mu Plaine de la Ruzizi kukilalo ya Kamanyola hapa. Ndio banaita Katokota. Cela veut dire que tumekuja ili kwamba tupate kuwapatia moja kwa moja habari za huko huko Katokota huko. Jana walipigana sana kabisa mpaka vumbi ikaruka. Yaani walipatiana kabisa moja kwa moja mpaka vumbi ikaruka. Wanani na wanani walipatiana kabisa. Hapa Katokota kulionekana kabisa wazalendo pamoja na FARDC ambao kabisa walichangana kwa pamoja. Wamoja walikuchomokea yulu, wengine wakachomokea chini kumpika kabisa huyu ambaye anaitwa M23 Twirwaneho. Walipata cha mtemakuni kabisa mpaka wakasikia kabisa kwamba frappe iko. Walisikia frappe kabisa mama na bango, walianza mbio, walikimbia kabisa, Katokota ikakamatwa. Wakati Katokota ilikamatwa FARDC, wakati ambapo Katokota walipiga wa vijana wa M23 hapa Katokota, wakati ambapo walipokamata Katokota katika saa za saa 5 na saa 4 za usiku, wakaambia FARDC yaka sikoyo uchunge hapa, kuya sasa hapa uchunge hapa na sisi tuendelee mbele. Ndio vile vilifanyika. Vijana wazalendo wakabakia pale wadogo na FARDC. Hapa njo kwenye neno yetu ya leo iko, ama hapa njo kwenye uchambuzi wetu wa leo huko. FARDC itachunga hapa mzuri Katokota. Eske FARDC balisha kujirudia, balisha kujikutana kama ni watoto wa mjini, wamejikutana kama wakipoteza nchi hakuna nafasi ingine kwenye bataenda. Mie ndeza ambia batu benye biko mu FARDC juu unaona FARDC ni watoto wote wa mjini wa nchi yote nzima ambao wamekutanika wote wakiwa pamoja. Ndeza waambia ya kwamba kama uko mtu wa Katanga, kama uko mtu wa Mbandaka, kama uko mtu wa Kongo, kama uko mtu wa Kasai, kama uko mtu wa Kinshasa, kama uko mtu wa Sud Kivu na Nord Kivu, sai usiwaze bile, sai uone kama uko kwenu kwanza. Juu probleme moya yenye iko mu FARDC kwa uchambuzi wangu, naona batu ya mbali banasema hapa kwenye vita iko bona iko kwetu, hatuwezi kupigana, hatuwezi, tutakia kufia, tukokufa pamba pona bandeko awa eza epai na biso te, eza mboka ya biso nyoso, hakuna vya kukufa pamba. Juu unaona haiko kule kwenu Kasai, juu unaona haiko kule kwenu kama o nini ozwelea mao nini, njo unaona hawezi pigana.
Juu abayafika kwenyu. Mesasheke njo njia. Mutu ekalaki kukiti na kupita kumulango, haviwezekani. Hapana bile vya kusema oh, ni wakifikaka fasi fulani njo na mimi sasa ndoneshaka nguvu ya onesha nguvu yako na mwizi ya kuingilia munyumba. Kwanza hapa tulipofuka macho tulipasha onesha nguvu yetu bangali Bunagana, ili wakati biko banaingia njo tulipasha onesha nguvu kwenye iko na njo kwa tulipasha kuonesha uzalendo wetu. Hatungelichungaka hata bakamate santimetre 5 ya Bunagana. Lakini après le temps c'est le moment, ndio banasemaka après le temps c'est le moment, na akuyakuwa tare, akuyakuwa tare vraiment, hayakuwa tare na akuyakuwa tare. Kenye mimi najua kama tutapiga na tutashinda na mambo itakuwa mazuri. Kenye mina tia muroho yangu mie ni imani ya kwamba waza shu watoto wa mama watashinda hii vita na kupiga kabisa kiasi kikubwa. Juu mi najua kama bile venye biko Amerika vitashindwa, bile venye biko Amerika vitakuwa vya wakati ya mrefu, miaka 2, miaka 3. Lakini mi najua kama hao watoto wetu hawataitika Uvira maraba iko itombe. Bile vya kusema seme oh, tulirudia kwanza nyuma juu tuketu sasa tuendele mbele. Kurudi yenu nyuma yo inakwaka ya mbaya sana, ile haiko maele ya mzuri. Basi mnye munarudia nyuma 400 km munarudia nyuma ya mrefu kusudi tena kutoke kule kwenye muko na adui amwezi rudia mbio. Tulisha ya kurudi yenu nyuma ile ma reprise stratégique. Hatupendi tusikie reprise stratégique, tuko wanaume na bale nabo ni wanaume, boni aba wafanyake reprise stratégique. Alors inafaa na shi tujifunze kutokufanya repli stratégique. Kama ni kuisha tuishie kule juu nabo biko wanetika baishe, lakini tufike mwisho ya hii mambo paske natuchokesha. Tunachoka na bitu kama na hii. Tulianza Bunagana ne tombera jamais, tukaingia Mweso ne tombera jamais, tukasema Masisi ne tombera jamais, tukakuya Goma ne tombera jamais. Gisi tuko na nasogea nyuma na njo vile adui naye kwenda na tombe tombe tombe. Adui anasema tombe, shi tunasema ne tombera jamais. Adui anasema tombe, shi tunasema ne tombera jamais, jusqu'à ce que tunafika Bukavu ne tombera jamais, Bukavu tombe. Alors hapa tunakuwa wapi? Nyangezi, Nyantende, tunakuwa Kaziba ne tombera jamais. Alors tunafikia sasa hapa kwenye Katokota ne tombera jamais. Hey, bandugu yangu, hapa tunakuwa sasa kwenye wanasema Uvira ne tombera jamais. Ile mamo nyie munaisikiaka ae kule kote kwenye mimi nasema Makanyabayonga, ma Rwindi, kule kote tulikuwa tunasema neno moya, repli stratégique. Repli stratégique, tunachia FARDC pale, repli stratégique. Bile vyote tuliviona ku Nord Kivu, ile ni ma photocopie, ma copyright ya huku ngambo ya Nord Kivu huku tuliviona. Bile vyote viko nafanyika kule, ma repli stratégique, ma cessez-le-feu, vyote tuliviona huku. Akose bilipasha kuanza kutufundisha. Mais je ne sais pas si batu ya Sud Kivu ama shi Sud Kivu, est-ce que tulijifunza kwa hii vita, première partie ya vita ama partie ya kwanza ya Bunagana Goma, eske ilitufundisha stratégie ya adui, wala tulikuwa tunalala tunasema ah, Bukavu hako tutapiga tu? Uko naona? Donc unakia kutana batu wanakuwa ni hatari, ni hatari ndugu zangu. Ah, inafaa tuambiane ukweli, tukue tunaongea kweli bandugu yangu, tusikuwe tunapagalana mafuta. Marepli stratégique ah. Ni wanaume sana shie. Eh? Gisi banakufa ndio vile nashi tunakufa. Gisi banaongea ndio vile nashi tunaongea. Sasa kama biko na roho ya lijiwe, nashi tuvale roho ya nini? Ya lijiwe. Hakuna kuwavukisha Katokota. Kamanyola il faut banatoka pale le plus possible, il faut banatoka pale. Et aussi FARDC mwenye atapa nafasi ni kumtobola tumbu na kichwa na licho. Hakuna vya kusema sema oh tutana tumbu kichwa na licho tobola, tutabisambaka nyuma. Kama sepe itakuyake kuyake meshie, tutabisambaka nyuma, paske hakuna gisi unaweza pa nafasi kwenye dadako iko, babako iko, mamako iko, ndugu yako iko, Kisha tuendelee kukupigia mikono. No, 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 no. Ça c'est pas bien. Haiko vile no. Mimi ni ule ule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, Mfalme wa habari. Mimi ni mwenyekiti, eh? Nikikwambia tu kama unataka kuingia ndani ya familia yetu kuya uingie ndani ya familia na wewe ufanye mchango wako bwana. Kuya hapa uingie mfamilia huku, tupatie mchango wako wa mawazo, tupatie mchango wako ya jinsi unavyoweza. Kama ni mawazo, kama ni nini, ukuye tupatie mchango wako ili kwamba tupate kufikia kitendo kizuri cha kuendelesha kusapoti na kusaidia waza waza wazashu pamoja na Holly Officiel. Ni sherti kabisa tuyue eske réellement ni kitu gani ambacho kisichoendeka, ni kitu gani tuko tumefanya, na hapa itakuwa imetusaidia sana. Ni vile ndugu zangu, Donc ni kusema hatutaki tena tusikie sema oh fulani, oh fulani fulani. Ila tunapigia mikono Papa Rukumeta. Papa Rukumeta tunasema kabisa bravo kuona jana nilisikia sasa sekuse tremblement ilipita kabisa na papa ya Amuli ya Kotumba ya Koleka ya Kobina kabisa. Hapa nilisikia kabisa bitu biligusana hako kabisa. Na hapa ndio tuna vile ndio tunapenda, Mukwe muwaguse hako hawa biaya hawana nguvu kabisa. Na niliona macri de larme ya ngambo ya Rwanda kabisa, wanaanza lia nabo, Macri de larme balianza kulia hey, hey, mutu tabare. Vitu viko batata huku basi washalia. Hatukubaia, hatukubaia, hatukubaita. Mulijile, mulijile, mulijileta. Amfere kumatata huku. Amfere kumatata. Kabisa jana, kwa siku ya jana hapa Katokota hapa ulipitika mambo, mimi nawaambia ni taku taku tuku tuku taku. Yani ulipitika mambo na mamaki na mambo. Mimi nakwambia batoto yetu balifanya les choses graves ici. Hey. Mimi nakwambia balitikisa kabisa, balitikita bajamaa huku. Mpaka nao wanaitika wanasema batoto banayua, banayua. Nasema o bazalendo habana formation. Sha. Uonezeshi mpori usikuwe na formation. Formation yo peke ya kulala mpori kwenye hakuna matela, yo peke ni formation. Kuyua kujifuchika kuliani, unajifuchikia kuliani na lisasi haita kukamata, nayo ni formation. Kuyua kukula matope na inakuwa chakula, nayo ni formation. Batoto banaishi na kukula tolo, tolo, tolo njo biko banakula, nayo ni formation. Wewe unaweza ishi unakula citron tena ya buchungu. Bandugu yangu, Hakuna formation sa ya watoto wetu. Bawaza waza waza shu batoto ya mama, nawapenda sana. Kabisa. Ewan, huku Rutshuru tombe mu mikono, Rutshuru repris mu mikono ya wazalendo kwa siku ya leo. Rutshuru Centre iko deja mu mikono ya wazalendo kwa muda huu, na hapa ni CMC ambayo kabisa imechukua Rutshuru Centre kwa muda huu. Naona hata redio za majirani huku zinaanza lalamika, zinaanza tena lalamika. Wanaanza kulalamika. Rutshuru huko kabisa, centre ya Rutshuru hapa kabisa mambo imekuwa magumu tena matatizo. Sasa acha nikwambie tu kama adui hana nguvu. Nguvu ya adui ni rushwa. Na bale bazalendo ama basoda benye biko wanasema tutazikula na tunabapiga. Bongo yako. Bongo yako, mwanamke akishakupatia hawezi ona tena kama ni wa mbaya. Mwanamke akishakupatia hawezi yua kama ni wa mbaya. Ukishakula rushwa ya watu, ile ni maele ya mbaya, mukatalie, mwambie sitakula rushwa kwa kujisha nchi yangu. Hapana kusema nipe azo na nikupige. Bongo yako ile. Mwachie azo, ukimkamata utazibeba. Zile ni franga za nchi yetu. Mwachie azo. Mwachie azo, mwambie sitakula damu ya watu. Inafaa tuwe na hii kilapo kabisa ya kutokula damu ya watu, sababu sisi tumechunga raia, alafu sitakula damu ya watu. Hii inaweza kuwa vizuri sana, wandugu zangu, wandugu wapendwa, ambao mnaendelea kuwa pamoja nasi kabisa. Ukitaka kuingia katika Holly Official ama kuingia katika grupe yetu ama familia yetu, wewe utaponda tu pale kwa wanaandika Holly Official logo, na hapa utaona namba zetu za WhatsApp, namba zangu za WhatsApp, na hapa utanyongelesha kabisa jinsi yote unavyotaka. Na ninaona watu wengi wanakuwa na siku hawaniambie tena Kolomboka habari. Lakini mimi nawaambia habari yenu. Alafu nikiwaambia tu kama msiwe na haya, msiwe na woga, msiwe na nini, tutapiga shenzi mpaka watajiuliza balikiaka fani ni mwa inchi. No, hii ni wakati yenye Kongo inapasha rudisha adabu dunia nzima. Tena hatutarudisha adabu juu Amerika iko pale, juu France iko pale, juu Belgique iko pale. Tutarudisha adabu juu ni budongo yetu, hatukulomba mutu kwake na hatuyalomba mutu kwake. Kwenye budongo yetu inaishia ndio na shi tutaishia. Donc kwenye mpaka wetu unafikia ndio kwenye inafikia. Mwenye atakuya chokoza pale tutamkutana kwake kunyumba. Namwambia unatacheza na shi. Hakuna blague, tunakuwa masimba sasa. Si mlitufundisha kuua, mnatufundisha kupigana, sasa na shi tulishajua. Na tuko tunaenda sasa tunayua de plus. Cela veut dire pusi ukiitesa sana huko nipiga fimbo inageuka chui. Pusi ukiitesa huko nipiga fimbo inageuka chui, setatosha makucha na wewe peke yako utajisikilia kumwili yako. Njo vile niko na mie Kolomboka, niko na uchambuzi wangu wa kibinafsi pekee vizuri sana, tunachambua mambo. Hakuna habari ya kweli ni utapata isipokuwa hapa. Hapa tu ndio kuko habari ya kweli. Kule kote wapi? Hapa. Utakuwa na zunguruko na kiaji kutana tu ni hapa tu. Sababu Kolomboka mtoto wa mji, mtoto wa nchi, niko kubudongo yetu, nani atanishinda habari? Bo ile nye sikuona leo na sikuona jana, ndaiona tu na ndaiyo kweli yayo tu na ndaisema kwa ile wakati tu. Juu niko kuinchi yangu, niko mwetu, hawezi nishinda habari ya mwetu, niko kubudongo yangu hapa Goma.
Hautanishinda habari, haiwezekani. No, no, no. Wandugu wapendwa, ni wakati kabisa ya kuyoyoma shie bote kabisa, tupige moja kwa moja hatua ili kwamba tupate kufanya kazi vizuri na tunyanyue bendera yetu ya ushindi. Najua kama wazawaza.